Nikufundishe kitu kinachoitwa kwa Kiswahili dhiki. Hebu sema dhiki. Sema dhiki.
Dhiki.
Dhiki kwa Kizungu ni afflictions. Amen. Kwa Kizungu ni troubles. Amen.
Amen.
Afflictions, temptations, hizo vitu. Yani dhiki ni dhiki, ina maana nyingi sana. Kuna dhiki ya kila namna. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dhiki ya namna nyingi sana. Na leo nimetumwa na Bwana Yesu Kristo ili niweze kunenea maisha yako kuhusu kitu kinachoitwa dhiki. Sema dhiki, mtu wa Mungu. Kwa sababu ninapoongea kuhusu mambo ya dhiki, sio mimi naongea peke yangu. Mimi labda ni watatu kutabiri kuhusu habari za dhiki katika maisha yako, mtu wa Mungu aliye hai. Amen. Mtu wa kwanza ambaye alitabiri kuhusu habari za dhiki kwa watu ambao wameokoka na kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo na kwa watu ambao wameingia kwenye msingi huo wa imani ya neema. Mtu wa kwanza kutabiri habari za dhiki alikuwa ni Bwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wako. Sema amen. Haleluya. Na nitakuonyesha maandiko ama mistari kadha wa kadha ambayo Yesu mwana wa Mungu katika injili yake alifika mahali na akaambia wanafunzi wake ya kwamba duniani ni lazima mtakuwa na dhiki. Haleluya. Akawaambia lazima mtakumbana na mambo, mtakumbana na upinzani, mtakumbana na vita, mtapambana, mtakuwa na mapambano katika ulimwengu wa sasa. Lakini Yesu akawapa kitu kimoja ambacho akawaambia, mimi nimeshaushinda ulimwengu. Haleluya. Na mtu wa pili kutangaza kuhusu habari za dhiki ama kuleta prophecy ama unabii kuhusu dhiki kwa Wakristo alikuwa ni mitume wake ambao walikuwa hapa chini ya jua. Na hao mitume mmoja wake ni Paulo, na wengine ni kina Petero, na wengine ni kina Bartimayo, kina Yuda, wale wa jamaa ambao wametuandikia kwenye Biblia walinena kuhusu maandiko makubwa wakisema kuna mambo ambayo yatatungoja kama Wakristo katika dunia hii, lakini wakatupatia milango ya kuokokea, milango ya kuponea, milango ya kupata amani na ushindi wa maisha yetu. Sema haleluya. Na mimi leo ndio mtu wa tatu na kuletea unabii huo, ndio ujue kwamba napoongea, maana Biblia inasema ya kwamba neno lazima lithibitishwe katika maneno, katika ushahidi wa maandiko mawili ama matatu katika maisha ya watu. Sema amen. Leo tunaongea kuhusu habari za dhiki. Ni kweli kuna dhiki kuu itakayokuja baadaye, lakini naongea kuhusu dhiki ambayo ni ya kawaida katika maisha ya Mkristo. Naongea kuhusu dhiki ya kawaida katika maisha ya mtu ambaye ameamini. Naongea kuhusu dhiki ya kawaida kwa mtu ambaye ameanza safari hii na Bwana Yesu Kristo. Ndio ujue kwamba hapa tunapoingia kwenye wokovu haimaanishi kwamba maana tuko ndani ya Yesu hadi tuko free na mateso. No, haimaanishi ya kwamba maana tumesamehewa dhambi na makosa eti kwamba hatuwezi kupatana na dhiki. Hamna. Lazima uelewe kwamba dhiki ni sehemu ya maisha, ni sehemu katika wokovu ambao tumeupata, ni sehemu katika imani ambayo tumeipokea kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Somaji mzuri, tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5.
Neno lasema hivi:
Nafikiri kama ingewezekana ungeanzia verse number 1.
Basi kwa hivyo,
Huyo ni Paulo anasemaje? Endelea.
basi kwa hivyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi,
Basi kwa hivyo tulivyokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi,
tuliona vema kuachwa Athene peke yetu.
wakasema tuliona vyema tuachwe Athene peke yetu,
Tukamtuma Timotheo ndugu yetu,
tukamtuma Timotheo ndugu yetu,
mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo,
mtumishi wa Mungu katika injili ya Yesu Kristo,
ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yetu.
na kuwafariji katika habari za imani yenu,
Mtu asiwafadhaishwe
ili kusudi, sema haleluya. Kwa nini wanamtuma Timotheo? Kwa nini wanamtuma mtumishi wa Mungu katika injili? Biblia inasema jambo la kwanza, ili awafanye imara katika imani yao na awapatie faraja katika yale mateso na yale mapito ambayo wanapitia katika mji wa Thesalonike.
Haleluya. Na anasema ni kwa kusudi hili ili mtu yeyote asije akawaondoa katika imani kwa sababu ya kwamba mna dhiki. Hebu soma hapo kwa Mungu. Basi Madhiri imesemaje?
Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi,
Ili mtu yeyote asifadhaishwe na dhiki hizi, maana nyinyi wenyewe
maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo.
mnajua vizuri kwamba tumewekewa hizo. Sema haleluya. Huyo ni Paulo anasema kwamba tulimtuma Timotheo, sisi tumebaki kule Athene, tumebaki huko tukihubiri injili ya Yesu ya neema, tumebaki huko tukitangaza habari za wokovu ambao tumeupata.
Amen.
Lakini anasema ili kanisa la Wathesalonike ni kanisa ambalo linaonekana linapitia mapito, linakumbana na vita vikali. Kuna mambo mengi ambayo utakumbana nayo ukiwa ndani ya wokovu huu, maana sio wewe wa kwanza. Hata mitume walikuwa chini ya jua na walipata mateso yale yale ambao tunayoyapata kila siku. Sema amen. Lakini kuna faraja. Amen. Kuna faraja ambazo Mungu anapeana. Kuna neema ambayo Mungu anapeana. Kuna nguvu ambayo unapewa ili kusaidia kusimama katika hayo mawimbi. Sema amen. Sasa sijui mapito yako ni gani, mtu ya Mungu. Maana kila mmoja wetu anapigwa kivyake. Wewe unapigwa na jamii, mwingine anapigwa na pesa. Haleluya. Huyu anapigwa na pesa, huyu anapigwa na mzee. Huyu anapigwa na mzee, huyu anapigwa na mke. Haleluya. Huyu watoto wake ndio wamekuwa dhiki yake. Huyu chakula ndio kimekuwa dhiki yake. Huyu landlord ndiye amekuwa dhiki yake. Huyu kazini amekuwa kuna mtu ambaye anapigana na yeye, na kuna wengine ambao wako na maadui ambao wanatamani hata dunia iwameze wakiwa hai. Maana ni dhiki ambayo inapatikana kwenye wokovu. Sema haleluya. Na ndiyo maana nimesema hawa mitume waliokuwa mbele waliona hiyo jambo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, maana kanisa la Wathesalonike sio kwamba alikuwa limetabiriwa, lilikuwa tayari limeshapewa onyo, lilikuwa limeletewa maono ya Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Wakataarifiwa, wakapewa jambo la kuwatayarisha ili wajue kwamba baadaye, hata kama sio leo, kesho kuna mambo inawangoja, lakini hata hivyo wasimame katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 3 nasemaje? Wa tatu tu.
Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi,
Mtu yeyote asifadhaishwe na dhiki gani, si mtu wa Mungu. Kwa nini?
maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo.
Maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa ndizo tumewekewa. Hebu sema amen.
Amen.
Yaani Paulo amesema ndizo tumewekewa, mtu wa Mungu.
Tumewekewa.
Sema tumewekewa. Ndio wakati mtu anapoona kwamba noti ya 1000 imekosekana kwenye mfuko wako, asiseme hujaokoka. Sema amen. Ndio mwingine akiona kwamba watoto wako wamefukuzwa shule kwa sababu ya karo ya shule, asije akakudharau akisema kwamba huyu mtu kama ameacha Mungu. Haleluya. Ndio watu wanapokuona ukiwa na malumbano aidha na mzee wako, wasiseme mbona hawa watu ni kama hawajaokoka. Hapana, maana shetani anapitisha hiyo dhiki kwenye kila maeneo. Haleluya. Kuna mwingine dhiki yake ni wachumba. Kila anapopata mchumba anakuja anamdanganya, anamtumia vibaya vibaya, na mwishowe anamwacha kwenye njia panda. Haleluya. Kuna mwingine ambaye dhiki yake ni kazi, anafanya biashara, anafanya usiku na mchana, lakini hata haoni faida. Ni dhiki ambazo tumewekewa wapendwa. Paulo amesema tunajua vizuri kwamba dhiki hizi ndizo tumewekewa. Hebu tuangalie mtu wa kwanza kutabiri kuhusu habari za dhiki alisema nini? Maana alikuwa ni Bwana Yesu na alinena kwenye kitabu cha Yohana, ile kitabu cha Yohana 16 na mstari wa 33.
Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Yohana 16 mstari wa 33, anzia 32.
32.
Ama anzia 31.
Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa?
Yesu akawajibu.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu.
Yes. Imeshakwisha kuja. Ndio.
Walakini mimi si peke yangu, kwa sababu Baba yupo pamoja nami.
Mimi siko peke yangu. Endelea. Endelea.
Hayo na nimewaambieni mpate kuwa na amani
Hayo
Yangu,
Amani ndani ya nani?
Ndani yangu.
Haleluya, amani ndani yangu. Endelea.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Akasema kama mko ulimwenguni, maadamu mnaishi kwenye ulimwengu, mtakuwa na dhiki.
lakini jipeni moyo,
Yesu akasema lakini jipeni moyo,
mimi nimeushinda ulimwengu.
mimi nimeushinda ulimwengu. Sema haleluya. Maneno mawili ya kunukuu kwenye hiyo mstari ambao umesoma. Neno la kwanza ndio hii. Yesu akasema ninawaambieni mambo haya, haleluya, kwa sababu hii, ili muwe na amani ndani yangu. Amen. Ayayaya. Hiyo kweli kama ijaingia moto. Haleluya. Point number 1 ya kunukuu mahali pale ni hii, amesema mambo haya nimewaambia mapema ili muwe na amani in me, that you may have peace in, not with me. Sio muwe na amani na mimi, muwe na amani ndani. Does your Bible say that? Unajua mchungaji anapenda kuchunguza, kuna vitu anapenda kuchunguza ndio watu waelewe. Hapa kuna kitu Yesu ameongea kuhusu mlango fulani, ameongea mlango fulani wa dharura. Mlango wa kuogokea wakati wa dhiki, mtu wa Mungu. Amesema mlango wa kwanza wa kuogokea ni kuwa na amani. Sema amani. Amani ndani ya nani? Sema ndani ya Yesu. Sio amani kuwa na Yesu, hapana. Amani ndani ya nani? Meaning kwamba amani hii imeprovidiwa tu only for those who are in where? In Christ. Amen. Not in those who are with. Sio kwa wale ambao wako na Yesu. Maana duniani kila mtu ako na Yesu. Hata mchawi anapokuroga, anakuroga akiwa amepanda CB. Haleluya. Na wengine wanachukua vitu wanahesabu, nafikiri ni maombi, kumbe ni vitu vya kiuchawi na ushirikina. Anakwambia Yesu wangu yuko hapa. Yesu amesema watu ambao mbingu ina provide amani kwao wanapokuwa kwenye dhiki na kwenye mateso na kwenye masumbuko, amesema ni wale ambao wako ndani ya Yesu. Haleluya. Na wewe uko ndani ya Yesu, wewe uko ndani ya Yesu. Ikiwa umeamini injili ya neema, ikiwa umesamehewa dhambi, ikiwa umeshasikia kuhusu habari ambazo zilihubiriwa na Yesu na mitume, uko ndani ya Yesu. Sema haleluya. Na amani ya Yesu iko ndani ya maishani mwako. Amani ya Yesu itakusaidia kwenye hii safari ya kwenda mbinguni. Sema amen. Yesu akasema nini? Nimewaambieni mambo haya, maana lazima mtakuwa na dhiki. Lazima mtakosana tu na mke na mume. Lazima tu utakosana na bosi wako. Lazima kuna kipindi uchumi utakataa. Lazima kuna kipindi mambo unajaribu lakini kila unachojaribu inakataa. Lazima watu wanakuinukia, wanasema hujaokoka, wanasema anajifanya, wanasema huyu atasonga mbali, maana wanaangalia kipindi fulani maishani mwako, wanasema kipindi hiki ambacho kimekuja katika maisha ya huyu mwamini hakitamwacha amesimama, hakitamwacha akiwa kwenye wokovu, kitamwangusha. Lakini Biblia inasema ya kwamba naye Bwana Yesu Kristo ameachilia amani. Haleluya. Amesema nimewaambieni mambo haya, hata kama mtakuwa na dhiki, hata kama watu watawatukana, hata kama watu watawapiga, anawaambia nawaambieni mambo haya ili muwe na amani. Haleluya. Hebu mtu aseme amani. Yaani amesema muwe na amani ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Ili muwe na amani ndani yako. Point namba 2 ya kunukuu ni hii. Akasema duniani. Wapi? Haleluya. Wapi? Sio mbinguni. Wapi ndugu yangu? Hapa duniani. Akasema mtakuwa na dhiki wapendwa. Kuna watu hawapendi kuona mkitembea wawili. Amen. Kuna watu ambao hawapendi kuona mnacheka wapendwa. Kuna mtu ambaye furaha yake ni kuona wakati umeangukiwa. Kuna mtu ambaye furaha yake ni wakati uko jobless. Kuna mtu ambaye furaha yake ni wakati ambapo unashika mchumba au unaachilia mwingine. Na hata wengine wanaangalia hiyo situation ile ambayo uko saa hii, wanasema huyu hatainuka tena, huyu hatapiga hatua, huyu hawezi kusonga mbele. Lakini Bible imesema kwamba ukiwa ndani ya Yesu, sio ukiwa na Yesu. Aha. Ukiwa nini? Ukiwa ndani ya nani? Maana kuna tofauti ya kuwa ndani ya Yesu na tofauti ya kuwa na Yesu. Maana hata mchawi ana Yesu wake wa picha. Sema amen. Hata mganga ako na nini? Na Yesu wake wa picha. Haleluya. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, hebu mwambie mwenzako niko ndani ya Yesu Bwana. Ambia mtu niko ndani ya Yesu Na confidence, mwambie niko ndani ya Yesu Bwana. Usinione hivyo. Amen. Ujue ukiwa ndani ya Yesu ndio unashinda mambo haya. Na ushindi wako ni amani ambayo Yesu anaachilia. Wanashangaa unatembelea mateso ukiwa na amani. Yaani una mafuta kujipaka kwenye uso, unajipaka ile blue band na ile mafuta mengine ambayo ni ya Kimbo, ndio umechukua umeonyesha moto hivi, alafu unajipakia. Lakini unashangaa una furaha tu, unametameta. Sema amen. Wanasema what is happening? Wengine usiku waliroga ndio usiamuke. Wanashangaa unaamuka tu unatembea vizuri vizuri. Maana una amani. Yesu ndiye amani yetu. Sema Yesu ndiye amani yetu. Yesu ndiye amani yangu. Na mahali una shida ni mahali una Yesu maishani mwako. Hivi wafikiria, wanafikiri ni watu wangapi ambao wanakuombea maombi mabaya? Kuna watu hawajui kwamba kuna maombi mabaya huwa yanaombwa juu ya maisha ya mtu. Sema amen. Na leo nimekuja kukusaidia nijue kwamba kuna watu ambao wanaomba ufe. Kuna watu wanaomba usiendelee. Kuna watu wanaomba usiinuke. Kuna watu wanaomba ili usiwe hata na mtoto yeyote ambaye anaweza kukusaidia. Maombi yanaombwa mabaya. Niliangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nikakutana na kundi la watu linasema hatutakula na hatutakunywa mpaka Paulo akufe. Halo, yaani maadui wanafunga, wanakataa chakula, wanasema mpaka aishe. Waliomba namna hiyo wakasema hatutakula na hatutakunywa mpaka Paulo akufe. Lakini atukuzwe Mungu, maana Mungu alikuwa pamoja na Paulo, naye Paulo alikuwa ndani ya Yesu. Sema amen. Ukiwa ndani ya Yesu, ndugu yangu, mambo yako ni sawa sawa. Sema amen. Mambo ni shwari. Sema Bwana Yesu, wanaoniombea nikufe, wanaoniombea nisifanikiwe, washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu kwa mazuri, mtu wa Mungu aliye hai. Maadui wapo, sema amen. Maadui wapo. Mtu yeyote anaweza kachange na akawa adui yako. Mtu yeyote anaweza kabadilika na akawa mtesi wako. Tunapoongea kuhusu mtesi, ni mtu ambaye anakutesa kwa hili, anakunenea kwa hili, anaona kwamba hujatayarika, anakupiga kwa hili, anaona kwamba hutayariki. Maana kitabu cha Yeremia kinasema, maana jamaa huyu tumejaribu njia zote za kumweka chini, imeshindikana. Wasema haya, njooni tufanye ushauri juu ya man of God. Haleluya. Wasema na tuachane silaha zingine zote, na tutumie silaha ya ulimi, tuone kama hatatayarika na kumwacha Mungu wake. Haleluya. Sema sitamwacha Yesu hata iweje. Walisema Bwana tumpige kwa ulimi. Sasa wewe ujue kwamba uko nuruni na adui yako ako gizani. Kwa hiyo ujue anakuona. Ndio maana Yesu akasema mko duniani. Mko wapi? Na leo amenituma niwakumbushe kwamba hata kama mnafunga na kuomba, mjue kwamba mko duniani. Sema amen. Na ndio maana watu wanakuombea huku. Ndio maana watu wanakutesa. Ndio maana pesa noti ya 10,000 unaikimbiza kama vile kuku amekata kamba, anakimbia mpaka kule kitongojini kule huko. Unakimbizana noti ionekane bwana. Maana pita tuko wapi? Kwa hivyo Yesu anasema kama tuko duniani, akasema duniani mko na nini? Dhiki. Thesalonika wa pili sura moja pili ya kwanza na mstari wa kwanza inasemaje? Nataka kumalizia sasa. Yes. Hadi malizia. Wathesalonike wa pili haraka haraka chapter number 1 verse 1.
Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike
Tena hii kanisa tu wanaiandikia Wathesalonike.
lililo katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo.
Amen. Yeah.
Neema na iwe kwenu
Neema na amani iwe kwenu
zitokazo kwa Mungu Baba
zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Endelea.
Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana,
Yes. Imani yenu inazidi sana.
na upendo wa kila mtu kwenu Kwa mwenzake umekuwa mlio nayo katika adha zenu zote
Ndio. Ngoja, kuna mahali tumeruka, mtu wa Mungu.
na dhiki mnazozistahimili.
Ngoja kidogo, rudi, nataka urudi ile chapter ulisoma cha Wathesalonike wa kwanza chapter 3 verse number 4. Kuna mahali tulipita. Nataka watu wajue kwamba ili kanisa kabla ipate mateso haya, unabii ulitolewa namna gani?
Yes.
Maana verse number 4 ndio unatoa ule unabii. Unasemaje? Hiyo Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 4 unasemaje? Watatu wamesema kwamba mtu asifadhaishe na dhiki hizo, maana nyinyi wenyewe mwajua kwa hizo tumeweke. Verse number 3 4 inasemaje?
Kwa kuwa tulipokuwapo kwenu
Kwa sababu tulipokuwa na nyinyi
tulitangulia kuambia kwamba
tulitangulia kuambia kwamba mtapata dhiki kama ilivyotukia.
tutapata dhiki kama ilivyotukia.
Sema amen, mtu wa Mungu aliye hai.
Ama
Sasa unaona Paulo anawakumbusha tu, hata kama anawafariji, anawaambia kumbukeni tulipokuwa pamoja na nyinyi tuliwaambia, tulionyeshwa ya kuwa kutakuwa na dhiki. Si kama naongea na mtu Bwana. Haleluya. Yaani sio kitu ambacho kinawapata ghafla, sio kitu kinawapata kwa bahati. Na hata wewe unayenisikiliza, nikwambie kwenye yale mateso na yale mashindano na yale vita ulio nayo maishani mwako, sio mambo yanakupata kibahati. Maana Yesu mwana wa Mungu alitabiri kuhusu mambo haya. Na hata mitume walipokuwa Wathesalonike wanaambia the Church of Thessalonians ya kwamba tulipokuwa pamoja na nyinyi tuliwatabiria mambo haya ya kwamba siku za mateso zinakuja, siku za dhiki zinakuja, siku za kujaribiwa zinakuja. Na wakasema wakati sasa walipoona kwamba kumbe kanisa limeingia kwenye dhiki, sasa Biblia inasema kwamba wakatuma nani? Timotheo kwao. Wao wakabaki Athene, lakini wakatuma Timotheo kwao ili Timotheo akienda awafariji kwenye yale mateso ambayo wanapita. Na nasema ni ili mtu yeyote asije akaondoshwa kwenye imani na mateso. Mimi kwamba mateso hairuhusiwi na Mungu ili yakutoe kwenye imani. Amen. Tunaweza tukalala njaa, lakini njaa isituondoe kwa Yesu. Haleluya. Tunaweza tukapigwa vita hata ya mdomo na watu, lakini isituondoe kwenye ushirika wetu na Bwana Yesu Kristo. Maana usalama wetu uko ndani ya Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu amesema kwamba amani, amani yangu iwe nanyi mnapokaa ndani yangu. Sasa Yesu mwana wa Mungu anasema kwamba ikiwa dhiki itakuja maishani mwako, kama mateso yanakupata, anasema kuna mahali pa kukimbilia, kuna mahali pa kujificha, na hapo kujificha ni ndani ya, sema ndani ya Yesu Kristo. Hebu nisome mstari mwingine alafu nimalizie. Kitabu kile cha Zaburi, Psalms 66 verse number 10 inasemaje? Ndio maana hiyo nikuelezea kuhusu imani, kuhusu amani hii Yesu amesema, uone vile inafanya kazi maishani mwako kukulinda na yale majaribu ambayo unapata. Lakini kwanza tuone kuhusu hiyo kasi ya dhiki ni nini. Tuone kasi ya dhiki ni nini kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 66 verse 10.
kwa maana umetupima,
Kwa maana umetupima, Mwenyezi Mungu, anasema umetujaribu
e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
inapojaribiwa fedha.
Ulituingiza ndani ya wafu
Haleluya. Anasema ukatuingiza kunako wafu.
na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea.
Anasema ukaweka viunoni mwetu mzigo ambao umetulemea.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu.
Anasema ulisababisha watu, ulipandisha watu juu ya vichwa vyetu,
Tulipita motoni na majini,
tukapita motoni na majini.
ukatutoa.
Anasema lakini baadaye ukatutoa. Sema ukatutoa, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Sema ukatutoa kwa nguvu.
Ukatutoa.
Anasema tukapita kwenye maji, tukapita kwenye moto, lakini anasema lakini wewe Mungu, baada ya kutujaribu, baada ya kutupitisha kwenye moto, kwenye maji mengi, ukasababisha watu wakakanyaga juu ya vichwa vyetu. Anasema ukatuweka mahali ambapo tulikaa tukaishi
Kunako wingi.
Sema kunako wingi.
Kunako wingi.
Sio kama hiyo neno imeingia mtu wa Mungu. Yaani kumbe majaribu yana kasi yake. Amen. Na ndio maana mwimbaji mmoja aliimba wimbo huu akasema majaribu, alisema ni mtaji. Mtaji ni capital kwa Kizungu. Mwimbaji aliimba wimbo akasema hivi, majaribu na dhiki ni mtaji wa kuongezea imani. Yaani alisema ni capital. The word mtaji ni capital. Vile ambavyo kama ni kazi yako unaongezeka nini? Capital. Sasa anasema majaribu katika maisha ya Mkristo na katika maisha ya mtu ambaye ako ndani ya Yesu, anasema ni mtaji wa kuongezea nini mtu wa Mungu? Amen. Na ndio anasema kwamba hata tuteseke, hata tuonewe, hata tufinyiliwe, hatutamwacha Yesu.
Yes.
Badala yake tunaongezeka siku baada ya nini?
Siku.
Na ndio maana sasa kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ambayo ni sorry, Wathesalonike wa pili ile sura ambayo ni ya kwanza, ukisoma mahali pale usome baadaye, utaona sasa Paulo wakisifu sana imani ya kanisa ya Wathesalonike, wakisema imani yao inaonekana iliongezeka zaidi sababu ya mateso yale ambayo ipitia. Amen.
Amen.
Yaani imani yao ikakuwa ngumu, wakawa sio watoto wa maziwa, wakawa sio watu wa kipapa, wanaamka leo wanasimama kesho. Akaona ni watu ambao wamekasia imani, ni watu wana imani ngumu. Anasema tunasifia imani yenu, maana mnaonekana mlitoka salama kwenye yale majaribu ambayo yaliwapata. Na verse number 6 anawaambia kwamba basi, akawaambia kwamba basi itakuwa ni haki kwa Mungu kumlipa mateso mtu yeyote anayesababisha mateso ndani ya maisha yenu.
Amen.
Hiyo ni Second Thessalonians 1. Some baadaye. Sasa hapa Zaburi amesema ni Zaburi. Zaburi anasema hivi, namalizia. Sikia hivi, namalizia kwa Mungu. Zaburi anasema hivi, Bwana, kumbe mambo haya yalikuwa ni kutujaribu. Mungu anajaribu nini maishani mwako? Ni nini hicho ambacho Mungu anajaribu maishani mwako? Mungu anajaribu kama unaweza kusimama bila mtu fulani. Ndio Mungu angalia. Mungu anajaribu kuona kama unaweza kusimama kukiwa hakuna mrubati. Anajaribu kuona kama unaweza kusimama kukiwa hakuna shida, kukiwa kuko namna gani. Si kama naongea na mtu.
Amen.
Na ndio unaona hiyo word anatumia kwamba nini? Hapo kuna word mbili Peter lazima msiangalie vizuri kwa undani sana. Na msiangalie na revelation ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni hiyo inasema nini? Yaani pass to pass to pass. When you pass. Yaani wewe wakati unapitia kumbe unapita. Yaani unapitia mateso na kumbe mateso ukishasimama unapita. Si kama naongea na mtu bwana. Yaani you pass. You pass the test. Huwezi kupass test kama hakuna mtihani. Hebu ambia mtu ambaye anayekusikiliza, mwambie kwamba, mwambie dhiki ni mtihani. Mwambie unaona hiyo hali uko nayo? Mwambie ni mtihani. Mwambie Mungu anataka aone kwamba umepita. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako utapita.
Utapita.
Mwambie nimepita.
Ushapita.
Sasa Bible imesema nini? We went through many waters. Through fire. Si ndio eh? Anasema but at long last the Lord our God, he brought us to the land of abundance.
Amen.
The abundance is coming. The way to the land of abundance ni mateso.
Yes.
Nimboga na manga ile. Ni domina ni kamana ni domina. Ni domina ni ni domina. Yes, ya the way to the land of abundance. Do you know what is the land of abundance? Abundance ni mahali ambapo sasa elfu sio shida kwako. Yaani pesa imekuzoea. Wangapi wanasema mwaka huu kabla uishe naomba pesa inizoee?
Naomba pesa.
Amesema amani.
iko na nyinyi. Andika hii mistari usisomee kwa nyumbani kwako, maana sitasoma saa hii, maana muda umeenda. Philippians 4 verse number 7 inaongea kuhusu amani. Sawa eh? Anasema amani ya Bwana Yesu, amani ya Bwana Yesu ipitayo. Ifanyayo nini? Ipitayo nini mtu wa Mungu? Ufahamu na akili za mwanadamu. Anasema iwalinde. Amani ya Yesu ikulinde mwanadamu. Katika mambo unayopitia maishani, amani ya Bwana Yesu ikulinde. Katika dhiki na mateso na masumbuko ambayo unapitia, amani ya Bwana Yesu ikulinde. Amen. Na kitabu kile cha Wathesalonike wa pili 3:16 inaongea kuhusu amani. Amen. Amani. Na Wathesalonike wa pili sura moja ya pili ya kwanza na mstari wa 5 inaongea kuhusu amani. Tumetoa hiyo neno amani tumeitoa kwenye kitabu cha Yohana, mahali Yesu alisema kwamba nimewaambieni mambo haya ili amani muwe nayo ndani yangu. Amani muwe nayo nini? Na baadaye Yesu akasema mtakuwa na dhiki. Na hata saa hii hatujui nini ambacho tunangojea kwenye ulimwengu huu wa sasa. Juzi nikaona maono kuamkia Monday iliyopita. Nafikiri wale mlikuwa mkinifuatia kwenye vision zangu, mseme mko kwenye YouTube wakifuatia. Hiyo ilikuwa ni ajabu sana. Ilikuwa ni vision refu. Maana ilianzia saa 9 ya usiku mpaka asubuhi saa 1. Nikaona kwamba uchaguzi wa Kenya umepita. Na baada ya election imepita, nikaona kulikuwa na vita ya mtu kwa mtu. Yaani mtu kuinukia mtu mwenzake. Niliona kwamba hakuna hata theluthi ndogo hivi ya nchi ya Kenya iko na amani. Ukikimbia pande hii ilikuwa ni vita. Ukienda pande nyingine ujiponye unapata ni kumewaka moto. Ukienda pande nyingine unapata ni kumewaka moto, mtu wa Mungu. Nikaona mpaka wamama walikuwa wanashika watoto wao, wanawafunga miguu na mdomo, anamwacha mahali amemficha ndio asipige nduru na asitoke, amemfungia. Maana niliona mwingine amechukua mpaka miti hizi miti kwenye off cuts hizi za mahali kuna nini ya ng'ombe, amechukua mtoto wake amemfungia miguu yake miwili na mdomo hapa, kakafungwa hivi mikono hivi na miguu hivi, na hiyo kamba ikafungiwa kwenye nini, mahali ng'ombe zinapita, ng'ombe zinalala. Nikaona amefungia mahali pale, ndio na yeye ndiye akimbie aponye nafsi yake, na ndio mtoto wake naye wao watu wanamalizana malizana wakipita, wasimsikie mtoto akipiga nduru. Ndio hapo nikasema kwamba Wakenya tuombee nchi yetu ya Kenya. Mungu aliniongelesha akaniambia kwamba kipindi hiki cha 2022 aliniambia kina tamaa nyingi sana. Na aliniambia kwamba hakuna mtu ako tayari kushinda. Hata kama hajasoma, hata kama ana sera za kuhusia watu, hata kama ana sifa ya uongozi, anataka tu aongoze watu. Si kama mnaelewa watu wa Mungu? Si kama mnaelewa? Kuna watu wapendwa hawana sifa ya kuongoza, hata hawajasoma, historia yao kutoka mwanzoni ni majambazi. Lakini akiingia kwenye ballot hataki kutamkiwa kwamba ameshindwa. Na vita ya Kenya inaweza ikatoka hapo sasa. Sema amen. Ndio nakuomba hata wewe kabla ya kwenda kutumbukiza kura yako pale kwenye ile ballot box, iombee hiyo kura. Usije ukachagua mtu ambaye atasababisha Kenya yetu iendelee na kubaki jinsi ilivyo. Kulikuwa na Kenyatta mama. Sio kama unaelewa watu wa Mungu? Kenyatta akapita akaondoka. Kulikuwa na rais, mlikuwa mnamuita mtukufu Rais Moi, na akapita na alikuja na sera zake, mtu wa Mungu. Sawa? Akaja Kibaki. Si ndio? Sasa tuko na president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa? Na kila mtu anakujanga na sera. Anasema nitawajengea ghorofa juu ya anga. Nitahakikisha ya kwamba kutakuwa namna hii. Anawahusia sera. Tusiangalie zile sera mtu anauza, Tuangalie moyo wa mtu. Amen. Tunapoangalia moyo wa mtu, lazima huo moyo uwe umetokana na Mungu wa mbinguni. Kama mtu ana moyo wa Mungu, hata mchague na kuambia kwamba atabadilika. Wakamba msisahau Wakamba. Nyinyi mtuone misemo. Misemo ya Wakamba inakubaliwa sana. Misemo ya Wakamba inaheshimiwa sana. Wakamba husema kwamba undu wangu ndaye kaa. Tiwa manga akita
Kutotia. Kutia.
akita yaani kitu ambacho mtu amezoea kufanya aachane. Labda ajifanye leo na kesho, kesho kutwa afanye nini? Na Wakamba wakasema kidole hiki ambacho kimezoea kulamba sufuria akiachana. Walisema kikiona sufuria kinaanguka, hata kama kimewekwa sote,
Inarama.
hata kama kimejikata hapa na kimekula sote. Na mimi nasema nini? Ndani ya mtu kama hakuna kumcha Mungu, kumcha Mungu hakuna kuja wakati mtu amekalia kiti cha serikali. Si kama naongea na watu. Kama mtu amchi Mungu, kumcha Mungu hakuna kuja maana mmemchagua. Amen. Unajua haya mambo naongea ndio niwasaidie. Nimeongea kwamba watu walitabiri zamani. Na niseme mimi sio nabii. Amen. Nimeshawaambia mimi sio nabii. Mimi ni mtume. Ni ile tu ukiaminiwa kwenye ofisi ya kitume, Mungu anakuongezea kitu cha ziada. Tumia kura yako vizuri. Kama kuna elfu ya mtu ulikula ikapika, mwambie akuje achukue elfu yake. Amen. Wamama, kama kuna 50 mlipewa na mtu. Amen. Usiuse nchi yako na kura yako. Usiuse amani ya nchi yako na kura yako. Usiuse amani ya watoto wako na kura yako. Usiposikia mambo nakwambia yakitokea maishani mwako, usiweze sema tu kuambia mtu wa Mungu. Let us follow the choice of God. Mchungaji, saa hii nikupatia hii chupa ya plastiki na niweke ingine hapa ya kioo. Nikwambie chagua moja, utachukua gani? Nakuuliza. Hii ni sahani ya plastiki na hii ni sahani ya chuma, na nataka nikupatie kama zawadi. Utachukua gani wewe? Kanisa linauliza kwamba utachukua gani? Lakini sasa ujue kwamba choice yako sio choice ya Mungu. Sasa Mungu hachagui chuma, anachagua plastiki. Mnaelewa? Yaani hii historia mbaya, hii historia mbaya ndio Mungu anataka hii. Hakuna mtu kwenye Biblia alikuwa na historia nzuri alitumiwa na Mungu. Mungu alitumia wale watu walikuwa na historia mbaya. Ni Mungu aliwatumanga hii. Choice ya Mungu sio choice ya watu. Watu wanaweza wakang'ang'ana kupitisha choice yao, lakini choice ya watu ina mateso. Choice ya watu ina gharama. Wakati wana wa Israeli walipotaka Sauli awe kiongozi wao, Mungu aliwaonya. Akawaambia, mnanikataa mimi, mnachagua nani? Sauli. Akawaambia Sauli huyu anachukua fungu la 10 kwenu. Atakuwa anachukua wasichana wenu wale ambao ni warembo, anachukua na vijana wenu wenye nguvu atawapeleka utumwani, na mashamba yenu yale ambayo yanazaa vizuri atawanyang'anya. Lakini hata hivyo wakasema hatutaki choice ya Mungu, tunataka choice yetu. Wakenya wanaweza wakaingia kwenye shida wakiwa tu kila asubuhi na usiku wanaonywa na manabii wa Mungu. Choice ya watu sio choice ya Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza kinasema kwamba angalieni muone kwamba sio wengi Mungu amewachagua ambao wako na sifa nzuri, ambao wako na elimu nzuri, ambao wako na heshima. Anasema amevichagua vitu vile vimekataliwa na watu ili aaibishe zile ambazo watu wamekubali. Choice ya Mungu sio choice